Hujawahi kuona mtu anakuja kukuazima kitu, lakini ukiangalia, mbona huyu mtu hiki kitu anachoniazima, mbona hana matumizi nacho, mbona kana kwamba hakimfai, lakini yeye analazimisha tu umwazime, na baadaye unaamua kumwazima, na hicho kitu ambacho amekiazima anakiterekeza, kinapotea, kinaharibika kwenye maisha ya kwake, na kwako kinakuwa kimepotea. Hivi ndivyo watu ambavyo vitu vyao vinachukuliwa. Yesu aliwahi kuwatuma wanafunzi wake waende wakamwazimie punda kwa mtu, na wakati Yesu wale wanafunzi wanamchukua yule punda, yule mwenye punda alipowauliza, mnamfungua mnampeleka wapi? Wale watu walimjibu wakamwambia, Bwana ana haja naye. Kwa hiyo wanafunzi wao punda hawakuwa na mamlaka naye, punda hawakuwa na kazi naye, ila mamlaka ambayo ilikuwa imewatuma wakaazime punda ndiyo iliyokuwa ina kazi naye yule punda. Na ndivyo maana kuna watu ambao wamekuja kuazima vitu kwako, ukiwaangalia kabisa hawa watu, hiki kitu mbona huyu mtu akihitaji, mbona kama ni gari mbona anazo gari kali, kama ni pesa mbona anazo, kama huyu mtu mbona hiki kitu anachoniazima akihitaji, mbona ananiazima hiki, mbona huwa hatumii hiki kitu? Kumbe mamlaka iliyomtuma, mamlaka ya kichawi iliyomfadhili kuja kuazima, ndiyo ambayo ina haja na hicho kitu, na wewe bila kujua unampa, na mara baada ya kuwa umempa, vitu vyako vinaanza kuharibika, vitu vyako vinaanza kupotea. Ukiona mtu amekuja kuazima kitu kwako na ukimwangalia, mbona ni kama hafanani na hiki kitu anachoniazima, mbona hichi kitu hana matumizi nacho, mtu wa Mungu omba. Wengine huwa wamefadhiliwa na nguvu za giza, huwa wamefadhiliwa na wachawi na waganga, hata yeye mwenyewe anakuwa hajielewi, anakuja kuazima kitu kwako, lengo hicho kitu kitoke kwenye mikono yako kiende kwenye mikono ya wale ambao waliokuwa wamemwagiza.